Mutomo oye! Wapi mkono na shangwe hapa niangalie. Hapa ndio kwa kina huyu mama. Mnampenda yeye? Huyu ndiye anawika Kenya. Nyinyi ndio mlikataa ukabila. Hebu shangwe nisikie kwa vikelekele. Asemaye kesho leo ni le. Lazima wamama ya sehemu hii wafaulu. Watafaulu hawatafaulu? Wamama waende mbele ama waende nyuma? Kenya iende mbele ama iende nyuma? Nyinyi hii ndio sehemu ambaye mlikataa ukabila, mkampigia huyu mama kwa ile chama ya Jubilee na mnamwambia ingie UDA. Hiyo ni sawa, si sawa? Leo tumekuja ili wakina mama waweze kuenda mbele, sio? Na mimi nataka kuhakikisha kwamba huyu mama sio mkabila. Huyu mama amekuwa akitusaidia kazi kule nyumbani, na leo tumekuja kujibu yeye. Mnaona Deputy President amefika pia hapa. Mnaona huyu mama ako na nguvu, hana nguvu? Huyu mama, wacha niwaeleze, huyu mama ndiye aling'oa yule mkabila. Mnajua yule mkabila? Ashindwe asishindwe, aende asiende, hawa bunge ndio wataunganisha Kenya. Mnajua yule aling'oa mkabila anaitwa Mutuse, anatoka sehemu hii. Mnamjua Mutuse? Mnapenda yeye? Mnapenda Kawaya? Mnapenda pia huyu mama? Wamama hoye! Twende mbele tusiende? Na sisi tumesema hakuna haja ya kupiganisha Wakenya. Tunalaani ile kitendo ambayo ilifanyika ya afisa moja ama afisa wawili kuangamisha maisha ya yule kijana. Lakini equally tunataka kusema na kuuliza serikali, kama yule mkabila ametangazia Wakenya ukabila mpaka na siku ya kupigana, sisi tunamwambia shetani afanye namna gani? Hapa Mutomo mnasema hamtaki ukabila, mnataka Kenya. Hebu niangalie mkono ya watu ya Kenya Mutomo hapa, ili tusipoteze wakati. Mimi nimekuja kumletea huyu mama shilingi 200,000 kuunga kazi ya kina mama. Hiyo sawa si sawa? Tuendelee tusiendelee? Sasa wacha niite mbunge anaitwa Khamala kutoka kule Western. Akisema mrembe mnasema mrembe. Hebu tuseme mrembe, mrembe. Na nikisema chamge mnasema chamge, chamge. Sema.
Asante sana.